Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguu.
Liko jambo moja nataka kwa Bwana, nitakaa nyumbani mwako milele. Asubuhi, mchana, jioni, niongee nawe Mungu wangu. Ukisema Bwana ninapona, ukisema Bwana ninajazwa nguvu. Sema Bwana, sema neno lako nasubiri. Sema Bwana, sema neno lako nasubiri. Liko jambo moja nataka kwa Bwana, nitakaa nyumbani mwako milele. Asubuhi, mchana, jioni, niongee nawe Mungu wangu. Ukisema Bwana ninapona, ukisema Bwana ninajazwa nguvu. Sema Bwana, sema neno lako nasubiri. Sema Bwana, sema neno lako nasubiri. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme.
Nisiposema nawe Bwana, ni hasara kubwa kwangu, misukosuko ni mingi. E Baba, tusemezane. Nimekuja hekaluni patakatifu pako.
Sema Bwana, sema neno lako nasubiri.
Nimekuja hekaluni patakatifu pako, e Baba.
Sema Bwana, sema neno lako nasubiri.
Nisiposema nawe Bwana, ni hasara kubwa kwangu, misukosuko ni mingi. E Baba, tusemezane. Nimekuja hekaluni patakatifu pako.
Sema Bwana, sema neno lako nasubiri.
Nimekuja hekaluni Patakatifu pako Bwana.
Sema Bwana, sema neno lako nasubiri. Sema Bwana, sema neno lako nasubiri. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri niseme nawe Bwana, nasubiri nisikie sauti yako ikisema. Nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone wewe Bwana, nasubiri nikuone maishani mwangu ukitenda. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme. Nasubiri unibadilishe, sauti yako ina nguvu. Nasubiri uniponye Bwana, nasubiri useme.
Hualigani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo ndani ya Tanzania na kule nje ya Tanzania, ninakukaribisha katika kipindi kizuri kabisa ambacho huwa tunakipata hapa Hope Channel Tanzania, kipindi cha Machweo ya Utukufu. Na jioni ya leo ninalo somo zuri, rafiki yangu, usikae mbali na TV yako. Somo la leo ni zuri mtazamaji, nalo linasema Yesu atafungua minyororo yetu. Ni minyororo gani Yesu atafungua? Je, amewahi kumfungulia nani minyororo?
Je, unatamani Yesu akufungulie minyororo? Endelea kuwa pamoja nasi. Na kabla hatujaanza somo la leo, ninayezungumza nawe ni mchungaji Justin Raphael Kuja kutoka mtaa wa Buhemba. Na tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu umeruhusu mchana wa leo mtumishi wako aendelee kujifunza habari njema kutoka katika visa vya Biblia. Wewe Mungu utufungue minyororo. Ikiwa Kristo amani, kuna somo ambalo ninatamani leo utufundishe, ni namna unavyoweza kutufungua minyororo. Somo hili likambariki mtazamaji, nasi tukabarikiwe pia, kwa jina la Yesu, amina. Karibu katika somo zuri kabisa linalosema Yesu atafungua minyororo yetu. Yesu atafungua minyororo yetu. Na leo tunakwenda kumwangazia mfalme mmoja ambaye amekuwa mfalme mashuhuri sana katika historia ya Biblia. Mfalme ambaye amekuwa tishio kwa miaka mingi. Mfalme ambaye amechukua hatamu miaka ya 41 mpaka 44 baada ya kifo cha Yesu. Mfalme ambaye baba yake alikuwa anaitwa Herode Mkuu. Herode Mkuu alipata mtoto aliyekuwa anaitwa Herode Agripa, na mtoto huyu alisifika kuwa na tabia ya kuwakataa watumishi wa Mungu, kuwakataa mitume na kuikataa injili ya Mungu. Herode anayetajwa katika kitabu cha Matendo sura ya 12 ni Herode ambaye alikuwa Herode muuaji. Fungu letu linasemaje? Katika kitabu cha Matendo sura ya 12 kuanzia fungu la kwanza anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo nduguye Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Biblia inasema ya kwamba panapo majira yale yale mfalme akaunyosha mkono wake. Katika historia inaonyesha ya kwamba mfalme huyu Herode alikuwa na sifa mbaya. Wakati wa sikukuu hizi za Pasaka, alinyosha mikono yake kwa watu wa Mungu. Alinyosha mikono yake juu ya watu waliopakwa mafuta. Alinyosha mikono yake kwa manabii. Alinyosha mikono yake kwa mitume. Na majira haya haya alimuua Yakobo, na majira haya haya anamkamata Petro na kumweka gerezani. Ndugu mtazamaji, Herode ni mwakilishi tu, ni mwakilishi, ni mjumbe wa Ibilisi. Alijaribu kwa namna zote, kutumia mbinu zote kukwamisha kazi ya Mungu isisonge, kukwamisha jina la Yesu lisitajwe, kukwamisha, kuhakikisha ya kwamba watu hawaponywi, watu hawaombewi, watu hawahudumiwi. Akaamua kunyoosha mkono wake na kuwatenda vibaya watu wa Mungu. Biblia inaposema majira yale yale, kipindi kile kile, katika historia ya Biblia inaonyesha kuna wakati Petro na wenzake wamewahi kuwekwa gerezani na malaika akawatoa katika sura ile ya 5.
Na sasa tuko sura ya 12. Majira yale yale inaonekana Yakobo alikamatwa na kweli alichinjwa. Na sasa Petro anakamatwa. Petro alipokamatwa, Biblia inasema ya kwamba alipokamatwa, waumini na marafiki zake na mitume wenzake hawakuwa na nguvu za kutazamana na mfalme kumwomba amwache mtumishi wa Mungu Petro. Hawakuweza kwenda mahakamani kujitetea. Hawakuweza kusimama mbele ya wale maaskari waliokuja kumchukua ili wapigane nao. Jambo walilolifanya, mtazamaji, ninatamani nasi tunapokumbana na shida, adha za namna hii, nasi tufanye kama walivyofanya watu hawa. Ili likumbuka ni kanisa la awali, na kanisa hili lilikuwa limeshikana. Biblia inasema katika ile sura, unaposhuka katika ile sura ya 12 fungu lile la 12, ya kwamba walienda katika nyumba ya Mariamu. Nyumba ya Mariamu, walipofika wakajikusanya, wakaimba, wakamwombea Petro akiwa gerezani. Hilo ndilo jambo walilofanya. Ni mara ngapi tunapopitia misukosuko tumekumbuka kurudi chumbani, kurudi nyumbani na kuomba? Ni namna gani tumekuwa tukitatua matatizo yetu? Ndugu mtazamaji, kanisa lile jambo walilolifanya ni kumweleza Mungu ambaye ndiye aliyekuwa amebaki msaada. Walipotazama mfalme hayuko upande wao, walipotazama viongozi hawako upande wao, walipotazama askari hawako upande wao, aliye upande wao mwenye uwezo wa kuwasaidia ni nani? Walipojihoji na kutazama msaada aliyebaki alikuwa ni Yesu. Wakamtazama Yesu, wakamweleza Yesu. Petro walipokuwa wanakuja kumchukua, Biblia inasema ya kwamba askari waliokuja kumchukua ni askari waliofunzwa vizuri, askari wenye uwezo. Sura ya 5 ya kitabu cha Matendo kinawataja askari hawa kama majemedari, makamanda, ndio waliokuja kumchukua, askari wenye uwezo mkubwa, uwezo wa kisaikolojia, uwezo wa kutumia silaha, lakini uwezo wa namna ya kumbana mfungwa. Wakampeleka kwenye chumba maalum, chumba kilichokuwa kimetayarishwa kwa ajili ya mateso makubwa. Walimwogopa Petro kwa sababu walifahamu ya kwamba panapo majira fulani kama haya aliwahi kutoka gerezani. Waliogopa. Ndio maana mtu mmoja analindwa na vikosi vya jeshi, bakoliti ya jeshi inaletwa kumlinda gerezani. Askari wanamlinda. Anapokwenda gerezani, wanamfunga minyororo, wanamfunga miguu, wanamfunga mikono. Kumbuka somo letu linasema Yesu atakufungua minyororo. Yesu atakufungua minyororo. Watu wale hawakusogea kwenye jengo lile, wala hawakusogea gerezani, lakini walienda nyumbani wakapiga magoti wakimwombea Petro aliye gerezani. Akiwa gerezani usiku wa manane, mtu wa Mungu akiwa hana vazi, akiwa hana shati wala hana kaptura wala hana viatu, akiwa amevua nguo, lakini Biblia inaonyesha ya kwamba nguo zake zilikuwa mahali fulani ndani ya kile chumba, lakini alikuwa amevuliwa, akiwa anasikia baridi. Askari majemedari waliokuwa wamefunzwa vizuri, waliokuwa wamemzunguka vikosi vinne vinne, wakifanya lindo, akiwa amewekwa kwenye milango zaidi ya mitatu, milango mitatu, mageti yaliyotengenezwa vizuri, chumba ambacho wana uhakika mlinzi Hakuna anayeweza akatoka kwenye chumba kile. Kwa historia ya chumba kile, kilikuwa ni chumba cha pekee. Usiku maaskari hawa wakalala. Malaika alipomulika mwangaza wake ndani ya chumba kile, baada ya maombi aliyoyaomba mtumishi wa Mungu na maombi walioomba washiriki kule nyumbani, malaika wa Mungu yule aliyewahi kuja gerezani aliingia katika kile chumba. Na alipoingia katika kile chumba, shetani akatetemeka na walinzi walilala. Na akiwa wamelala usiku ule, ghafla malaika anamgusa Petro begani. Petro anashtuka, anamwambia inuka, jivike nguo zako, vaa na viatu vyako. Haleluya mtazamaji, haleluya! Ni ushindi. Kumbe kuna nguvu katika maombi. Mathayo anasemaje? Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Biblia inatuasa kukesha na kuomba. Na katika kile kitabu cha Isaya 43 Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 43 na lile fungu la pili, Biblia inasema ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwili hautaungua. Moto hautakuunguza. Upitapo katika maji mengi, Mungu anasema ya kwamba hautaweza kugarishika, wala upitapo katika moto mwili wako hautaweza kuungua. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Unapitia magumu gani rafiki yangu? Ni magumu kiasi gani unayopitia? Ni misukosuko gani unayopitia? Ni adha gani unazopitia? Petro alipita katika misukosuko na kufungwa minyororo. Mungu anatamani aifungue minyororo yako. Mungu anatamani afungue minyororo yako. Usiku ule malaika alifungua minyororo ya Petro, na alipoifungua minyororo ya mikono na miguu akainuka. Na jambo la ajabu ni kwamba lile analolisema ya kwamba anakuja na ya kwamba anazo funguo, ni kwamba alipokuwa anafika katika yale mageti makubwa, akifika mahali pale, zile funguo za mbinguni zilikuwa na anaingiza kwenye yale mageti, na inafunguka geti la kwanza, anakwenda geti la pili, akiingiza funguo panafunguka, anakwenda geti la tatu, mpaka akafika nje, na Petro akatoka gerezani. Mungu anatamani atuweke huru. Sisi ni wafungwa. Sisi ni wafungwa, tumepigwa pingu, tumefungwa na minyororo. Mungu anatamani afungue minyororo yetu. Je, ni minyororo gani iliyokufunga? Je, ni minyororo ya uzinzi limekufunga? Je, ni minyororo ya uongo iliyokufunga? Je, ni minyororo ya pepo wachafu ambao wanakutesa? Minyororo gani iliyokufunga mtazamaji? Leo ninatamani Mungu aifungue minyororo iliyotufunga. Minyororo gani iliyokufunga mtazamaji? Natamani Mungu afungue minyororo yako. Ikiwa ni minyororo ya kusemwa vibaya, ikiwa ni minyororo ya kukosa ada, ikiwa ni minyororo ya mtoto wako kutokuelewa, kukataa shule, ikiwa ni minyororo ya kudharaulika, ikiwa ni minyororo ya kushindwa kumwelewa mwalimu, ni minyororo gani ulio nayo? Je, katika ndoa yako shetani amefunga ndoa yako, amemfunga mme wako?
Leo ninatamani Yesu afungue njia katika ndoa yako. Ninatamani Yesu afungue minyororo iliyofunga uchumi wako. Minyororo gani unatamani Yesu akufungulie? Mwambie Yesu wakati huu tunapoenda kuomba, ikiwa kuna jambo lililofunga moyo wako, lililofunga uchumi wako, lililofunga watoto wako, lililofunga kanisa lako, mwambie Yesu jioni ya leo tunapoenda kuomba. Kanisa linapoingia kwenye misukosuko, kanisa linapoingia katika shida, je, tunamgeukia nani? Leo tumejifunza ya kwamba Yesu anaweza akaifungua minyororo, minyororo ya migogoro, majaribu, vita, anasa, dhambi yoyote. Mungu anatamani atufungue na tutembee tukiwa huru. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Tieni nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ninatamani ikiwa kuna mnyororo wowote ulio nao, tumtwike Yesu. Nira ya Yesu ni laini. Bwana akubariki. Natamani usimame ninapoomba pamoja nawe. Baba mtakatifu, Mungu mwema, ninakushukuru kwa sababu umesema na mtazamaji jioni ya leo. Ninashukuru kwa kuwa umembariki mtazamaji jioni ya leo. Ninakushukuru kwa somo zuri. Ninakushukuru kwa kuwa leo unatufungua minyororo yetu. Ninaomba ukemee nguvu za giza, ikiwa ndiyo minyororo ambayo imemfunga mtazamaji, ikiwa ndiyo minyororo iliyofunga kanisa, ikiwa ndiyo minyororo iliyofunga watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jioni ya leo waliofungwa na minyororo ya pepo wachafu, minyororo ya mizimu, wakafunguliwe. Ikiwa Yesu kuna mtu amefungwa na minyororo ya magonjwa, amekuwa anaugua magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa yasiyoonekana, kama ni kisukari, presha, magonjwa yote yaliyo nayo mtazamaji, kuungua moto mwili, kusikia kichwa kinauma, tumbo kusumbua, miguu kuwaka moto, leo ninaomba ikiwa hiyo ni minyororo ambayo Ibilisi alikuwa ameifunga katika mwili wake, nenda ukaifungue kwa jina la Yesu. Baba mwema, ninaomba ufungue minyororo ya kukosa uchumi ili ukatubarikie kila mtazamaji anayetazama sasa, ukabariki biashara zao, nenda ukabariki kazi zao, nenda ukabariki mashamba yao, nenda ukabariki mifugo yao. Kwa jina la Yesu tumeomba kwa imani, amina.